Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakara au arada shukura. Waja'ala ash-shuhura wal-awama mawaqita lil-a'mar. Waja'ala ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma liman arada an ya'tabira inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين وأنزل عليه الكتاب الذي فيه تبيانا لكل شيء وفضله وكلمه على سائر المخلوقات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعباده خيرا فتح له قفلا قلبه وجعل فيه يقينا والصدق وجعل قلبه واعيا لما سلك فيه وجعل قلبه سالما ولسانا صادقا وخليفة مستقيمة وجعل أذنيه سميعا وعيناه بصيرا. رواه شيخان. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Ikhwatu fil iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu, Mola muweza wa kila shani, Mola yule ambaye kwamba alituondoa hapa katika juma lililopita, na kwa uwezo wake na kwa kudura zake na kwa nguvu zake na namna anavyopanga manhaji zake kwa nguvu na utendeti, ni yeye ndiye ambaye kwamba ametukutanisha tena katika juma kama hili, juma ambalo kwamba ni wengi ambao kwamba labda walitamani kwamba wawepo katika majlisi kama hizi, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amenichagua mimi naizungumza na wewe unasikiliza, tukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wataitaadhamisha siku hii ni tukufu, siku ambayo kwamba katika mgongo huu wa ardhi leo hii ni sehemu nyingi mno ambazo kwamba watu wamekaa kwa kuitaadhamisha siku kubwa kama hii, siku ambayo kwamba ni Idi kwa Waislamu, siku ambayo kwamba imekadiriwa mambo yaliyokuwa mengi katika tarehe. Vile vile sikuacha nimetuma swala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na sahaba zake, pamoja na wakeze, pamoja na wanawe, pamoja na muhajirina na ansar, na kila yule ambaye kwamba alimsaidia na kumfuata Bwana Mtume katika gurudumu hili kumsaidia na kuitengeneza au kuiendesha da'wa mpaka ikafika kwangu mimi, vile vile na wewe mwenzangu msikilizaji. Ama baada ya hayo, Leo hii tutazungumzia maudhui ambayo kwamba itahusiana kidogo na zile maudhui ambazo kwamba zimepita katika majuma yaliyopita, ila leo tutazungumzia watu sampuli nne ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachukia. Watu ambao kwamba sampuli nne ambazo kwamba inafaa mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza tusiwe katika sampuli kama hizi, kwa sababu wakati tutakapopatikana katika kundi mojawapo au tukipatikana chini ya bendera ya mmoja kati ya hawa watu sampuli nne, tutakuwa tuna hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tutazungumzia watu sampuli nne ambazo zile sampuli au watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wale anawachukia. Ikhwatu fil iman, tutaingia moja kwa moja katika hutuba yetu ambapo kwamba tumehusiana katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mie pamoja nanyi. Ibadallah, enyi waja wa Allah, qad qaruba tahawulu min hadhihi ad-daru faniya ila ad-daru baqi, hakika zimedhihiri shughuli nyingi ambazo kwamba mimi na wewe tunatapia, mimi na wewe ni wenye kujifukuzia, mimi na wewe tunashuhudika katika hii nyumba ya kupita, wakati tunaisahau nyumba ambayo kwamba ni nyumba ya kubaki, nyumba ambayo kwamba ni akhira. Mimi na wewe tunajishughulisha, hatutaki kujua pale tutapata hasara ama pale kuna faida, ama pale Allah anatupenda au atupendi. Sisi hatutaki kujua wakati tunapofanya shughuli juu ya mgongo wa ardhi, alafu tunatupilia mbali mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuitafuta kheri na nyumba iliyo bora, nyumba ya akhira. Huyo ni mimi na wewe, namna ambavyo kwamba tunajipeleka. Tuchunge mno na tujiandae zaidi kutokamana na ile nyumba iliyokuwa pale mbele yetu, nyumba ambayo kwamba la zaraa fiha, hakuna cha mazao kule, nyumba ambayo kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna cha upanzi kule, hakuna cha kuuza na kununua kule, hakuna cha lolote lile ambalo kwamba labda litakuwa linakukwaza na kwamba ni lazima ufanye hivyo. Hapana, ila nyumba ile ni sahihi uweze kujiandaa nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatueleza mambo yaliyokuwa wazi, akituambia kwamba hakika dunia ni shamba la akhera, lidha lima sasa, ili ukifika kule uwe ushabeba tayari mavuno yako. Ndugu zangu katika imani, tunaambiana faqaddimu amala saliha, tuzitangulize amali zilizokuwa njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla an yahulla bainakum wa baina al-a'mali salihat, kabla hatujatenganishwa sisi pamoja na hizo amali njema. Tutende yaliyokuwa mema ili mema yakatupeleka katika pepo kabla haijafika wakati wa mema yamefungika, hayafanyiki tena. Yakulu Taha al-Amin sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema idha mata ibnu adam, zama anapokufa mwanadamu, inqata amalu, matendo yake yote hukatika. Sasa fanya mema kabla isifike wakati wa matendo kukatika. Mtu anapokufa haswali tena, mtu anapokufa hatoi tena mawaidha, mtu anapokufa mtu huyo hatoi tena wasia, mtu anapokufa hatoi tena sadaka, wala hasimami tena visimamo vya usiku, wala hasomi Qur'an. Lidha ni sasa soma Qur'an, ni sasa toa nasaha, ni sasa toa sadaka, ni sasa swali qiyamul layl, ni sasa ziswali swala za faradhi, ni sasa soma Qur'an kabla haijafika wakati huo. Qaddimu faqaddimu amala saliha, tangulizeni matendo yaliyokuwa mema yote, kabla an yahulla bainakum wa baina al-a'mali saliha, kabla hamjatenganishwa nyie na hayo matendo mema. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wa amilu saliha, alafu wakatenda na amali zilizokuwa njema. Hakika wale walioamini na wakatenda amali zilizokuwa njema, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa ahadi akiwaambia, kanat lahum jannatu firdausi nuzula, tutawapea mashukio yao watu hao itakuwa ni pepo ya Firdaus, pepo ambayo kwamba inaingia mitume, pepo ambayo kwamba itaingia mabwana wakubwa, watu waliokuwa bora. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalidina fiha, wataishi humo, la yabghuna anha hiwala, wakati wa kwamba hawatobughudhiwa, hawatopata hata kitu ambacho kwamba kitawasumbua. Hakuna upuzi wowote Nao hakuna kero yoyote watakayoipata. Lidha ambacho kwamba tunaambiana ni mimi na wewe, kila unaposikia pana mema basi jiingize pale katika yale mema. Kila ukisikia kuna sifa ya kwamba hapa katika pote fulani, hili pote hili watu wanafanya mema, hakikisha hukosekani. Ukijua wazi katika pote hili kuna maafa, basi hakikisha utatumia kila njia usipatikane katika maafa. Lakini je, tuangalie mimi na wewe. Mimi na wewe ndio wale wanaokimbia kwenye maafa ama tunakimbia katika kheri? Sasa hii hapo una challenge, ni wewe mwenyewe ujiangalie. Ndiye mimi ninakimbia katika kheri au ndo mimi ninatorokea katika maasi, au mimi ninapatikana kwenye maasi? Mara nyingi mimi hupatikana kwenye maasi, au mara nyingi mimi hupatikana katika mambo ya kheri. Sasa hapo ni wewe jifanyie vipimo. Allah subhanahu wa ta'ala kesha tupatia kauli akasema, hakika ya wale walioamini na wakatenda amali njema, watu hao wanayo pepo ya Firdaus. Mashukio yao ni katika pepo ya Firdaus. Ikizungumzwa pepo hakuna hata mtu mmoja asoitaka hiyo pepo. Sasa atakayetenda mema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mashukio yake ni katika pepo ya Firdaus, na ataishi humo katika pepo ya Firdaus. Hapo ndani hatopata hata chembe ya kero, hataudhika, hakuna tabu, hakuna mashaka, hakuna bala ya aina yoyote. Au kama qala jalla shanu, ama kama muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, muda tulipofungua maudhui yetu tuliitumia aya hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tujifungamanishe pia na aya hii. Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, basi ni yupi alokuwa na maneno mazuri? Ni yupi aliyokuwa na maneno yanovutia? Ni yupi aliyokuwa na maneno ambayo kwamba inatakikana watu wayavamie, wayafuate yale maneno? Mimman daa ila Allah, kumliko yule anayelingana watu kwa ajili ya Allah. Sasa angalia wewe, je, ni sehemu gani ukisikia maneno hayo unakimbia? Na ni sehemu gani ukisikia maneno hayo unayo kazi, unafuata shughuli zako? Allah subhanahu wa ta'ala ameuliza swali hili, na bila shaka swali hili mimi na wewe ndio ambao kwamba tuwe na jibu, na tukilipata hilo jibu, hilo jibu tulifanyie kazi. Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani aliyokuwa na maneno mazuri kumliko yule ambaye kwamba anawaita watu kwa ajili ya Allah. Hivi ni wangapi na wangapi saa hii mtu ametafuta mahali amekaa, wakati kumenadiwa mtu amesikia adhana. Ni mazungumzo yapi au ni sauti ipi iliyokuwa nzuri kushinda sauti ya adhana, wakati utakapoisikia ikuvute pale inapokuita? Hivi ni maelezo yapi ambayo kwamba unafaa uyasikize na ukiyasikia uyaendee kuishinda Qur'an? Hivi ni ustaarabu gani unataka uusome ili uweze kukubadilisha kushinda hadithi za Bwana Mtume? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani alokuwa na maneno mazuri kumshinda yule anayewalingania watu kwa ajili ya Allah? Wa amila salihan, na akatenda amali zilizokuwa njema. Yeye mwenyewe anawalingania watu, alafu yeye naye anafanya amali zilizokuwa njema. Waqala, kisha akathibitisha na akasema, innani minal muslimin, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu, au mimi ni katika wale ambao kwamba wananyenyekea. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe tuweze kuipata njia iliyokuwa sahihi, kisha siku tukitangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukaingizwe sehemu iliyokuwa sahihi, sehemu ambayo kwamba tushaambiana ni Firdaus nuzula, mashukio ambayo kwamba ni ya Firdaus. Bila shaka mimi na wewe sote tunaitaka hiyo pepo, lakini je, kuipata ile pepo tutaenda katika pepo kama ambavyo kwamba tunaenda sokoni? Unafikiri katika pepo tutaenda kana kwamba tunaenda vijiweni? Unafikiri katika pepo unafikiri utakwenda tu kana kwamba unakwenda kwa bamkwe wako? Katika pepo unafikiri utanyorosha tu njia ni kana kwamba unaenda kwa shemeji yako? Inataka zuhudi na juhudi, ujikanze, ujipinde katika kheri, uyafuatilie mambo yaliyokuwa ya kheri, ndiposa ukaiambulie pepo kama hii. Hebu watafute na uwasome mabwana wakubwa wakubwa walifanya nini mpaka ikawa nasi ndipo tunapata kigezo cha kuwazungumza wao.
Kwa sababu wana sifa, wameipata hiyo sifa mpaka wanaambulia kwamba wanazo sifa za peponi. Walifanya nini na wakafanya nini? Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza mambo ambayo kwamba ni mambo mazito ya kuwa mimi na wewe laiti tukitaka kupata wema katika huu ulimwengu alafu tukapata mema kule akhera, basi tujifungamanishe na kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhadith ana Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas radhi ya Allah imwangame Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie Mtume anasema ithnani yukrihuhuma bunu Adam, mambo mawili mwanadamu anayachukia sana. Wewe na mimi binadamu, mambo mawili wanachukia sana wanadamu. Mambo mawili haya ni yepi? Hebu turudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambatana nami twende sako kwa bako, tufuatane bila kuachana, tukamuone Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawachambua au anayachambua mambo mawili hayo ambayo kwamba mwanadamu hayapendi. Ithnani, mambo mawili, yukrihuhuma ibn Adam, yanamkirihi, yanamtia joto, anayachukia mwanadamu. Yukrihu almauta, mwanadamu anachukia kufa. Walmautu khairun lah, na mauti ni kheri kwake yeye mwanadamu. Mwanadamu anachukia kufa, zama yeye anaitaka pepo. Hivi ushasikia peponi kaingia mtu anayepumua au anayeongea au aliyobeba sahani ya ugali? Mpaka ufe, ndugu zangu katika imani, mpaka ufe ukapite katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipimo vyako vionekane unastahiki kuingia katika pepo, ndio uingie katika pepo. Mwanadamu anachukia kufa na kufa ni kheri kwake yeye. Wewe waulize hata mzee wa miaka 60 au wa miaka 79 sasa hivi ukimfuatafuata na stori za kufa kufa mtakosana. Lakini ndivyo mzee, siku yote waweza kufa, mnaweza kukosana vibaya sana. Mfuata hata miaka 150, lakini muongeleshe mambo ya kwamba yuko karibu na kufa, uone kama hamtakosana. Yaani kila mtu anataka kuugana na ulimwengu, hataki kufa, na kila mtu anataka starehe za akhira, na kila mtu anaitaka pepo. Swali ni je, peponi keshaingia mtu mzima? Ushasikia watu wanafunga safari wamelijaza basi ndi, munaenda wapi? Tumeshakata tikiti mjomba, tunakwenda peponi. Ushasikia? Labda ukizipata utazipata hizi za kufuru, kwa sababu miaka yetu tulionayo utapata mtu katengeza baa yake anajiita paradise, ati ni pepo. Subhanallah, yaani ukafiri wa waziwazi. Waislamu wanaona moja kwa moja na ni jambo wanaridhia kwamba akielekea akiingia njia fulani, chochoro fulani, akitokea ubavu mwingine, hapo kando kuna pepo, watu wanakuna whisky, Tusker, sijui nini. Tuchunge sana, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mgongo wa ardhi ya Allah. Unamkosea mtu katika boma lake, na bora umkosee mtu kuliko kumkosea aloumba mtu. Yukrihu lmauta, mwanadamu anachukia sana kufa, na kufa ni kheri kwake yeye, kwa sababu atakapokufa ndo pale ameshayamaliza yeye, ima pepo au ima moto. Kuna kheri zako, uliswali, ulipigwa na baridi fajri, uliteseka ukitawadha maji ya baridi, unatarajia malipo Allah akakupee. Je, huyataki malipo hayo? Turudi kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim alipofuatwa na Israeli akaambiwa, ya Ibrahim, hakika Mwenyezi Mungu amenituma unipe roho yako. Ibrahim akamuuliza Israeli akamwambia, hivi kipenzi huyo Allah si ananiita mimi mpenzi wake? Ibrahimu ni Khalilur Rahman, anamuuliza hivi Allah si ananiita mimi mpenzi wake? Leo hii mpenzi anataka amuondoe mpenzi wake ulimwenguni asionekane. Israeli akarudi kwa Allah akamwambia, Ibrahimu amenituma nikuulize, je, hivi unataka mpenzi wako asionekane juu ya mgongo wa ardhi? Akaambiwa, rudi kamwambia Ibrahimu, wakati utakapoitoa roho yake, ni mimi mpenzi nataka kukutana na mpenzi wangu. Ibrahimu ikamfungukia kwamba Kumbe roho yangu ikitolewa, ninaenda kukutana na mpenzi wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alivyoambiwa hivyo tu akamwambia usinicheleweshe hata sekunde, ichukue madamu naenda kukutana na mlezi wangu, madamu naenda kukutana na mpenzi wangu, nipo tayari, itoe roho yangu. Kule kujiona mimi na wewe hatutaki roho zitoke ni kwamba tuna doubt, tuna wasiwasi, tunamkosea Allah. Kule kukataa kufa kwetu ni kwamba tunamkosea Allah, hatuko tayari kumuona kwamba atatuadhibu, tunamkosea, tusifuate sheria zake, ndiposa hatutaki kuondoka juu ya mgongo wa hii ardhi. Mambo mawili anayachukia mno mwanadamu. La mwanzo, mwanadamu anachukia sana kufa, na kufa ni bora kwake minal fitna, kushinda fitna. Mwanadamu kufa kwake ni bora kuliko fitna juu ya mgongo wa hii ardhi. Kule ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wal fitnatu ashaddu minal qatl, imefuatana tu na fitina ni mbaya zaidi. Bora uchukue panga ukate mtu umuue kuliko chuchuchu. Usiswali na bado uko na chuchuchu, ukikaa unamgombanisha yule na huyu, yule na yule, ukitoka hapo ukifika kule unamzungumza huyu, unamzungumza huyu. Hiyo yako unayoifanya, bora uchukue panga umkate mtu vyenye utaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi ndio tulivyo maskini, hivyo ndivyo tulivyo. Mate yetu baada ya kuyatumia ili arshi ya Rahmani itetemeke, sisi mate yetu tunayatumia ili laana ya Rahmani tushikie. Unapotulia mdomo wako ukakaza subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, ulete dhikri, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah rabbi min kulli dhanbi wa mara 500 roho yako inashtuka. Umswalie Mtume ni mpaka chala thawabu unajaza. Haya mate namna yanavyojaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye arshi kuna post au kuna pila utetemeka, kuna nguzo utetemeka, ikamwaya machozi. Inapoulizwa madha yabkika, unalizwa na nini? Inamwambia Allah, ya Allah, lima, kwa nini nisilie mimi wakati kuna mja wako fulani ya Allah, ulimi wake uko majimaji, anakutaja, anamswalia mtume wako, anakuomba maghfira na wewe hujamsamehe, kwa nini nisilie? Wakati Allah atakaposikia hivyo, anamwambia au anaiambia ile posti, nimemsamehe mja wangu fulani. Posti ndo inatulia. Mate yako mimi na wewe tunayatumiaje? Hayo mate yako katika kinywa unayatumiaje? Na kwa nini ukubali kufa? Hivi ni kweli unapotaka uko kufa? Hivi upo tayari? Wa kaifa in jaa malakul maut al'an, jiulize, laiti saa hivi yenye tunaongea ndo malakul mauti amesimama mbele yako anakwambia iqbidhi ruhaka, nipe roho yako. A anta radhi, je, upo tayari? Kwa ulivyo vile unavyojijua mwenyewe, upo radhi? Si uswali alfajiri, mbona waogopa? Mbona unaogopa wakati umeswali alfajiri? Tutengeze amali zetu. Mambo mawili anayachukia mwanadamu. La mwanzo, mwanadamu anachukia kufa, na kufa ni bora kwake kuliko fitna. Ama thani, ama jambo la pili, wayukrahu qilata almal, na mwanadamu anachukia kupungukiwa na mali. Mwanadamu anachukia kupungukiwa na kitu mfukoni. Mwanadamu yupo radhi asitoe kwa ajili ya Allah ili abakie na kitu mfukoni. Misostoa nisiwezi kabisa. Yani pale kuna box imewekwa donation pale, iwe imegotewa pale ukutani. Mimi sitoi basi, sisi hatuna kitu bwana. Yatoka ako na shilingi 10 anasema sina kitu. Ni nani unamdanganya? Mashallah, utaniambia mimi sina. Mimi na wewe uwezo wetu wa kufikiri ni mmoja. Mimi ukiniambia sina nitakubali. Je, Allah? Wa kaifa lillahi jalla shani, vipi Mwenyezi Mungu pia naye utamdanganya? Asi hatuwezi bwana, sisi hatuna bwana. Je, Allah anayajua hayo? Mwenyezi Mungu anajua. Na je, upo tayari kujitolea ushahidi mbele ya Allah? Wahfadha lisanak, uchunge mno ulimi wako usije ukaiharibu hata swala ya alfajiri uliyoiswali. Mimi nikisema usema open drawing book, ukinichukia ni shauri yako. Mimi nikizungumza uzungumza kitabu ya drawing ile nyeupe kabisa, wewe ndio utaitia doa. Nikizungumza ninazungumza maisha yenye tuko nayo.
Haina haja nikueleze hija wakati hata njia ya Maka sijui. Wewe njia ya Maka hata airport hatujafika, na kueleza hija itakusaidia nani? Hebu tuzungumzia yetu tulionayo. Mimi 5 bob naweza pata, wewe unaweza pata, mbona hautuwezi toa kwa ajili ya Allah? Mwanadamu anachukia kupungukiwa na mali. Waswahili wanasema marafiki wawili walipata uwezo wa kugawanya konde moja ya simsim. Bila shaka sote tunajua simsim, si ndio? Ufuta. Walichukua konde moja ya ufuta, marafiki wawili wakaigawanya kutokamana na upendo waliokuwa nao. Na Fatima radhiyallahu anha, yeye na mume wake wanatajwa ndani ya Qur'an kwa ajili ya kumlisha mgeni tonge moja la ugali, wao wakalala na njaa. Allah anasema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Siku hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kwa msikiti, kukaja mgeni. Bwana Mtume akauliza, nani atambeba mgeni? Bwana wake na Fatima akasema ana ya Rasulullah, kwa sababu mgeni amesemeshwa ni mkwewe. Nani atambeba mgeni? Akasema ana ya Rasulullah. Ikabidi akubali, akapeana mgeni. Mgeni akaenda mpaka nyumbani. Alipofika anamuuliza Fatima, ehe, ndani kuna nini? Akamwambia subhanallah, ndani hakuna chochote zaidi ya tonge moja tu. Kama ni leo tungesema tonge moja tu la ugali. Imagine tonge moja ya ugali umeleta mzigo wa mgeni. Bibi wa leo anakufanya nini wewe? Bibi wa leo anakufanya nini? Toka na ile dude lako bwana. Toka na hii mizigo yako. Lakini angalia Nana Fatima anakaa kitako, wanapanga deal. Angalia watu wanapanga deal ya kukosa, licha sisi tunapanga deal ya kuzuia. Sisi tunapanga deal tusifanye. Angalia wanapanga deal walale na njaa. Angalia wenzetu, kwa nini waambiwe wao wa peponi, sisi tuna tabu? Angalia wanapanga deal, sisi tupange, mume wangu tukae hapa kando tupange ili tulale na njaa, mgeni ale. Nani anaweza? Wewe unafikiria unaweza? Na Fatima anamwambia mumewe, mimi nitaleta maji ya kuoshea mkono. Cha kwanza nitaleta maji ya kuoshea mkono. Nikileta wewe osha na mgeni aoshe. Cha pili nitaleta chakula. Nikileta chakula mwambie mgeni tuanze kukula. Cha tatu nitabeba taa, kila nikija taa nikifika karibu kuinama na izima. Nainuka tena nikawashe taa. Nitarudi. Mimi nitakuja kukula ni hapo hapo. Lakini hakikisha unagusa chakula tu, ukigusa mdomo wako mwache mgeni ale. Wewe unagusa chakula, unagusa mdomo wako. Unagusa mgeni ale mpaka chakula kikiisha, ndo najifanya naikataa chakula imeisha, ninabeba vyombo ninarudisha ndani. Walivyofanya hivyo mpaka kurudisha, ikashuka aya, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Bwana Mtume anapelekewa ujumbe huu kwamba ni binti yako, walilisha mgeni chakula kwa radhi, walimlisha maskini chakula wakiwa radhi, wenyewe wakalala njaa. Wapo sahihi. Ndio nikakwambia mimi huzungumza drawing book. Ukinibeba hiyo ni shauri yako, nenda ukafute hiyo aya. Mwanadamu anachukia mambo mbili. Mwanadamu anachukia kwanza mauti, na mauti ni bora kwake kuliko fitna. Na mwanadamu vile vile anachukia kupungukiwa na pesa mfukoni. Mwanadamu yuko tayari yatima anapita amnyime, mradi abakie na kitu kwa mfuko. Mwanamume atadala sina bwana, takuwa mwanamume gani hata shilingi 10? Hebu twende kwa, hebu turudi tu watu wa kawaida wenye walipanda vyeo. Huyu si mtume Imamuna Shafi radhiyallahu anhu. Imamu Shafi siku anataka kwenda kusoma, yeye mwenyewe ni msafiri, amechangiwa msikitini aende kusoma. Ni mtoto mdogo amechangiwa aende kusoma, watu wanamjua ni alim, mwanachuoni mkubwa, amechangiwa, amepata zaidi ya dirham 10. Sasa hivi tukizileta zitakuwa kama 10,000 na akatoka anaenda zake nyumbani, kutoka hapa kama mpaka Tarabora kule. Anatoka kuanzia hapa akifika kule hana hata ndururu, zote amezigawanya na maskini njiani. Akimwona huyu na tatizo fulani anapeana, huyu na tatizo fulani. Wengine walislimu kwa ajili ya kupewa tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipeana wala haogopi ufukara, lakini wafuasi wake wanaogopa ufukara, wanachukia kupeana. Alafu sisi bwana wafuasi wa Muhammad sisi subutu. Una Ufuasi unautoa wapi? Unamwiga na sifa ipi? Na sifa ipi? Bwana Mtume nikitamani kukutana na Mola wake, wewe unachukia. Bwana Mtume alikuwa akitamani kukutana na Mola wake, wewe unachukia. Si wewe, hata mimi ninachukia. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba umefanana na kufa bwana wewe. Nafikiri mtakosana vibaya sana. Mnakutana si kwa DC, kwa DO mwenyewe. DO kaniambia eti mimi kweli mimi nina sura ya kukufa mimi. Ahufi, utaishi milele wewe. Wewe hufi. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amezungumza haya. Anasema wanadamu wanachukia kupungukiwa na mali. Wa qillatul mali aqallu lilhisab, na kupungukiwa ni mali mfukoni. Hebu nichukue vizuri, nichukue vizuri. Wa qillatul mali, na kupungukiwa ni mali yako kwa mfuko, kwamba kwa mfuko hakuna pesa kwa sababu una ugonjwa wa kutoa. Yule ambaye kwamba atapungukiwa ni mali kwa mfuko kwa ajili ana ugonjwa wa kutoa, Bwana Mtume anasema aqalu lilhisab, kuna mrahisishia hisabu yake mbele ya Allah. Sijui tumeelewana? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hii kila siku anaizungumza. Alikutana na kijana mdogo tu barabara, akamuuliza alaka mali, wewe kijana uko na mali? Kijana akasema naam, ndio. Awafaqaddimuhu, basi toa, itangulize kwa Allah, ili ukiingizwa tu kaburini, ukifunua macho kaburini unaona kumefunguka mahala kunaonyesha pesa zako ulizokuwa ukitoa ndo hizi hizi ambazo zote zimekusubiri. Nafikiri tunaelewana. Hao ni wanadamu ambao kwamba Bwana Mtume amewaeleza. Ama thani, ama tuifuate mahali kwengine, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira. Abu Huraira anasema, amesema Mtume rehma na amani zifike yeye, idha arada Allahu biabdihi khaira, zama Mwenyezi Mungu akitaka kumjalia mja wake wema, jaala ghinau fi nafsihi, basi umjalie utajiri wa nafsi, si utajiri wa pesa utakatika kifua ukitafuta. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu humjalia mja wake utajiri wa nafsi, humtajia kinaya katika nafsi, humjalia kutosheka katika nafsi yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa ngamia 100 waliobeba lulu marumaru, waliobeba mawe ya dhahabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mfalme, hebu kutokamana na zawadi iliyoletwa na mfalme, akasema nataka anifuatefuate. Bwana Mtume akafuatwafuatwa na hao ngamia mpaka juu ya mlima, mali zote dhahabu zikakatwa. Kwa nini umefanya hivyo? Akasema mimi nimeridhia na Allah subhanahu wa ta'ala. Utajiri naotaka nataka nikawe dosi peponi, bali siutaki utajiri wa duniani. Huyo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nikupata nataka nikapata mbele ya Allah, lakini sipendi kujiona ninapata juu ya mgongo wa ardhi, kwa sababu ina mtihani. Kupata juu ya ardhi ni mtihani. Hakika Mwenyezi Mungu muda anapomtakia kheri mja wake, basi humpatia utajiri katika nafsi yake. Watuqa fi qalbi, na akampa ucha Mungu katika moyo wake. Wa idha arada Allahu biibadihi shar, na zama Allah akikutakia uovu, Mwenyezi Mungu akikuchukia, jaala faqra'u baina alayhi, Mwenyezi Mungu hujalia ufukara kutokamana na mali zako. Lolote utakalolifanya haliwi, chochote utakachokipanga ukitaka kusonga kinaporomoka. Jua Mwenyezi Mungu ana hasira na wewe. Rawahu al-Hakim. Kama tukienda moja kwa moja katika hadithi ambayo kwamba vile vile imepokewa na Abu Darda ama na Abu Dharr radhi Allah imwangame Abu Dharr. Abu Dharr anasema maneno kama haya haya ambayo kwamba tumeelezewa ni Abu Huraira, maneno yale yale anasema, amesema Mtume rehma na amani zimfikie, idha arada Allahu biibadihi khaira fataha lahu quflun qalbihi, Mwenyezi Mungu muda akikutakia wema hujalia moyo wako, huufungua kufuli moyo wako. Mioyo yetu imegubikwa, imefungwa. Sasa hapa nazungumza, lakini kuna mtu hayamwingii kabisa. Hivi nazungumza, lakini kuna mwenzako hayamwingii, kwanza kuangalia hivi ana hasira kabisa, anasema nini? Haimwingii, na ni qala Allah na ni qala Rasul. Sasa sijui niseme nini, sijui simame niimbe gospel ndo utanielewa, ama sijui nisimame tupige makofi ndo utaelewa. Hii ni qala Allah kwa sababu tuko ndani ya Baitullah, ni qala Rasul kwa sababu tuko ndani ya nyumba ambazo kwamba ameziasisi Rasul. Sasa kama utachukia kauli hizo mbili, basi bora ukakaa nje, hata usisikize, kwa sababu anazungumzwa mwenyewe mwenye hii nyumba.
Kwa sababu tuko ndani ya Baitullah. Hivyo lazima tufuate mikakati na sheria zake, namna anavyotaka mwenye nyumba. Siwezi ingia katika nyumba yako alafu nilete sheria zangu, hiyo siwezi. Mwenyezi Mungu muda anapokutakia kheri, muda anapomtakia kheri mja wake Mwenyezi Mungu humfungua kufuli ya moyo wake. Ukijiona bado kile ukiambiwa Allah anataka kadha, anataka kadha, wewe unakuta tofauti, fanya bidii ndugu yangu, kanunue mastaki, moyo wako una kufuli. Waja'ala fihi yaqina, alafu Mwenyezi Mungu hujalia moyo huo ukawa na yaqini. Yakini ni nini? Hujalia moyo huo ukawa na imani na kuamini maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasidq, alafu moyo huo ukawa mkweli, hauna filifinyange, hauna kinyume kinyume. Moyo huo huwa hauna kinyume kinyume. Eti umekwenda hatua tatu mara unarudi, mara hatua tatu mara unarudi. Ukiambiwa umeambiwa, na ukiambiwa unaambilika. Wasidq, na Mwenyezi Mungu anauingiza ukweli. Waja'ala qalbahu wa'iya lima salaka fihi, alafu Mwenyezi Mungu hujalia moyo wake ukawa ni wenye kuandama yale yote ambayo kwamba amekuja na mtume. Waja'ala qalbahu saliman, alafu Mwenyezi Mungu hujalia moyo huo ukawa salama miongoni mwa mioyo itakayokuwa salama mbele ya Allah. Watu wote watapata shida siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man ata Allahu biqalbi salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atamjia Mwenyezi Mungu na moyo uliokuwa salama. Walisanuhu sadiqa, alafu Mwenyezi Mungu hujalia ulimi wake ukaongea ukweli. Licha kwetu utamwona na bobokwa, lakini atakuwa anaongea ukweli. Licha kwamba utasikia kuudhika chenye kinaongewa, lakini ataongea ukweli. Bwana Mtume anasema ukweli ndio ambao kwamba uongea hata kama utakuwa unadunga vipi, ongea huo. Allah anathibitisha, anasema waqul haqqu min rabbika, ongea ukweli unaotoka kwa Allah. Faman shaa falyumin, basi anayependa ataamini huu ukweli na ni haki kutoka kwa Allah. Waman shaa falyakfur, alafu anayependa pia atakataa, kwa sababu huwezi mlazimisha. Bwana Mtume siku hiyo anamkazia